Kama special host.
Mmeona vitu vya Ulaya eh?
Kwa maana
Hamjaona vitu vya Ulaya? Kama mtu mgeni anakuja leo angeweza kuhisi AFCON ndio inazinduliwa. Yaani leo Tanzania ndio inazindua AFCON.
AFCON ya
Kwa kweli nakwambia kuna standard nimeiset leo opening ya AFCON, kuna vitu wanatakiwa wafanye kuzidi standard ya leo. Kama uliangalia kombe la dunia kule Qatar, setup ambayo nilitengeneza ndio imekwenda pale. Maua yale nimeyasafirisha kutoka nje, sababu nilichekecha.
Wale walimbwende nchi gani?
Yes, wametoka nje wale. Wametoka wale, wametoka, kuna wawili wametoka Italia, wawili wametoka nchi moja jina lake nachanganya changanya, lakini huko kwa Ulaya. Sije nikaliongea nikadanganya, lakini huko kwa Ulaya. Tumewasafirisha kwa hela nyingi. Niliangalia maua ya Tanzania nikasema safi, sema ashazoeleka.
Wazo la nani?
Acha nitafute
Wazo la nani?
Wazo la nani?
Sasa wazo siri yangu. Tulia. Nikamwambia acha nitafute watu wa Ulaya, material za mbele. Nikazileta hapa. Na hii ni mwanzo, maana mimi ni mtu wa maua. Kwa hiyo kuna mwaka utakuja hapa nitaingia hata na Ciara, nitaingia na Rihanna, you never know.
Watu wanasema semaji mtu wa vitu vyake hivyo.
Ni kweli maua rafiki yangu amependezesha, afu kwanza amependeza, afu anapiga vitu vya mbele, vitu vya Ulaya, standard imetulia. Sasa unafikiri pale Yanga anayependa maua nani?
Umeshawishi viongozi kwa namna gani kufanya vile?
Ya ilikuwa ngumu viongozi kuamini kwamba fungua gari yangu. Sasa njoo niombe live watu wajue nina gari kaka. Wanaombea mbali huko. Anayo Charito. Tafuta Charito. Gari yangu imeblock watu kwa. Kwa bwana idea bwana ilikuwa ni mjumuisho wa timu.
Kwenye idea hapo kuwashawishi viongozi kufanya hivyo.
Na ilikuwa na idea nyingi, lakini tukakubaliana tafute idea ambayo ni classic, simple, ambayo imekaa kwenye daraja lake la ubora. Sio idea yenye heka heka. Very simple lakini classic. Ndio maana umeona, na nimshukuru sana Ashurei yule dansa wa Zuchu, niliwasiliana naye akaniambia tutaproduce kitu fulani kizuri hivi kama cheerleader. Tukafanya rehearsal kidogo, nikaona kimekaa chenyewe, nikaambia twendeni. Jambo limekwenda kweli kweli.
Umeingia lakini pia na vitu tofauti. Jezi yako ikiwa imeandikwa pesa ipo benki, lakini pia ukaanza kuzungumza kwamba watoto wadogo hawawezi.
Pesa ipo benki.
Yani tambo zilikuwa nyingi sana semaji. Maandalizi yako pia yalikuwaje kwa sababu ni mara ya kwanza?
Hapana. Alafu sio kama mimi ni mara ya kwanza wakafikiri nini? Unajua mambo haya ya kupeana muda. Kuna mwingine afanye, mwingine afanye, mwingine afanye. Wakati wangu umefika, nimefanya na nishanogewa.
Maandishi kwenye jezi.
Natamani kama Yanga Day tena iwe kesho nirudi tena. Nishanogewa.
Inarudi kesho sauti haipo.
Hii sasa dakika moja tu, ipiga asali, kipiga yai narudi hiyo, inajiadjust.
Semaje?
Kwa nini maneno kwenye jezi?
Kiufundi pesa iko benki.
Pesa ipo benki.
Pesa ipo benki, lakini pesa inatakiwa iwe na matumizi. Umeona wana Yanga leo? Tumetoa hela yetu benki, tumekuja kuenjoy burudani. Tumetoa hela yetu benki, GSM katoa hela yake benki, katutengenezea timu ya maana. Unajua hawa Wakongomani hawa, nilikuwa naongea nao hapa kina Ikangalombo.
They serious.
Nikamwambia nyie Wakongomani, tumwambia mje kwenye friend match. Sisi Jumatano tuna mechi ngumu hapa ya dabi. Tuchezeni mechi kirafiki. Kadri muda unazidi kwenda mbele, sijui ndio vumbi linachanganya, siwaelewi hapa.
Walikuwa wanautaka tu.
Wanakaza tu, yani wanakaza, tukaona yeye asije akatuvunjia wachezaji. Na sisi tupo kwenye maandalizi yetu tuende kwenye Kariakoo Derby. Kwa hiyo tunapongeze pia, wamecheza mechi nzuri, mechi ya ushindani. Hii timu ni ya Champions League. Wameshika nafasi ya pili hawa Kongo. Mabibi na mabwana. Hawa ni timu ya Champions League imeshika nafasi ya pili Kongo.
Kwenye ligi yao.
Mwaka jana, mwaka msimu uliopita walikuwa mabingwa wa Kongo. Kwa hiyo ni timu ambayo daraja lake sio daraja la kawaida. Very strong team na wamecheza vizuri. Mimi ni wapongeze. Waulizeni na wengine timu wanazocheza nazo, wanacheza mashindano gani? Hii ni muhimu sana, si ndio bwana Alama? Kila mtu aseme kwenye tamasha lake amecheza na timu inayocheza mashindano gani. Sisi Yanga Champions League material.
Kwenye kusherehesha hapa ni kama mlikuwa mnalipa kisasi pia. Mkaanza kuonyesha video ya goli walofunga watani zenu jana kwa kile walichokifanya wao, Simba wao kama kumpiga chura.
Ndio. Kawaida Yanga huwa hatulali na deni. Yanga ni nipe nikupe. Kitupa tunakurudishia. Sisi huwa hatuna tabia ya uoga, tuna tabia ya kulala na deni. Yule Simba ambao wao walimwekea mpaka askari hapa mitutu kama 80 kumlinda, GSM alikuwa anamchezea sharubu tu. Anamchezea sharubu, anamnywesha maziwa, anasema hawa tushagonga sana.
Kwamba hana madhara.
Kwa hiyo tumewaonyesha hawa kwamba yule mnyama anatisha kwao. Wamekusanyana hapa vikundi vyao, wamekuja na manondo kibao, wameshindwa kumfungua. Sisi tumemfungua, tumemshika sharubu na tumemnywesha maziwa. Safi kabisa.
Kule Simba wapi wewe?
Ally, kwenu nyewe hii ni mechi ambayo
Waliokuja hapa ndo Simba maonyesho. Yule ndo Simba mwenyewe sasa.
Yule alikuwa anamchezea
Waliokuja hapa Simba Samnage 77 wale. Simba mwenyewe kamshikwa na karibu ndevu hivi.
Anaambia unaijua hela wewe. Simba akaitikia, tulia hapo bosi ashike ndevu hizo. Tulia tulia, limetulia. Bosi amelichezea pale Simba vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi hatulali na deni ndugu yangu. Ukitupa tunakupa.
Semaji, juzi ulisema kwamba kutakuwa kuna surprise ama mtashusha mashine.
Okay, sawa.
Alafu pia utatuonyesha ambapo tulikuwa mbali hiyo jezi kama ndio ile ambayo imeandika maandishi.
Ehe.
Kule ulikuwa mbali sana hatujaiona
Kwa mbali.
Ah, hii nataka muione.
kwa ushahidi.
Pesa ipo benki, pesa zipo benki.
Kwanza uzi mnaona, uzi ni warm up, umeona?
Uzi umeona wa tofauti.
Warm up, mnaona uzi?
Okay.
Mshika alama. Mnaonaje uzi waandishi?
Wenyewe.
Wenyewe tuna mwaka huu designer wetu huyu Mfaransa kapania kweli kweli, anatoa vitu kwenye quality yake.
Mwenyewe.
Ndugu yangu, dirisha la usajili linafungwa tarehe ngapi?
15.
15. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 9.
9.
Tuwe na subira. Tutapiga Yanga Day nyingine hapa.
Bado ni yule yule anayefanya mazoezi.
Mama, kuwa na subira, kuwa na subira.
Anayefanya mazoezi kwingine.
Fanya mazoezi. Tumegoma kumwachia ametrain naye. Lakini dirisha tarehe 15 tutamalizana.
Leo pia amesema amecheza mechi ya kirafiki au sio huyo semaji?
Tutamalizana tarehe 15. Kuwa na subira. Inshallah Mungu ajalie kheri.
Tarehe 12.
Ndio kasema Dubai hivyo.
Ndio.
Basi kauli ya mtu mzima itunzwe. Msichambue kauli ya mtu mzima, iacheni.
Matokeo ya leo mashabiki na wanachama Young Africans wachukulie serious au ni sehemu tu ya maandalizi?
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Tulichokifanya leo kinaitwa gusa unase. Gusa unase. Wewe itazame Yanga leo, mwalimu alipozungusha zungusha vitu kama vieleweki hivi. Alafu wewe njoo mbele uje weguse. Ndipo utakapoona mnasa unapotokea. Kwa hiyo kwenda subra.
Ali, tajiri wa upande wa pili amesema pesa iko benki kiasi kwamba.
Mama mazuri anakuja. Achana nayo bwana huyu bwana, wewe tajiri itakuwa huyu bwana.
Ali, vipi ratiba ya kuelekea Zanzibar bado leo?
Timu inaondoka kesho saa 6 inshallah. Tutaondoka kwa njia ya boti kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo tutawaalika pale bandari. Jamani.
Shashaman.
Bana.
Ndio kaanza au atasubiri? Tuonyeshe vitu vya Shashaman.
Unajua
Ila hali.
kwanza kamuita Mwamnyeto.
Kamwita.
Mwamnyeto njoo. Max kama kama master hivi.
Alikuwa ashaanza kujifunza.
Bwana.
Mmesema msimu mtaruka sana.
Mwaka huu tutaruka sana.
Kusonya mpaka kusonya.
Mwaka huu tutaruka sana. Shalulile. Yaani pale kwenye boksi anawinda. Ukidondosha tu kapita nayo. Kama beki za kati hazina speed hivi. Shashamani wataishi naye sana. Bonge moja ya striker. Bonge moja ya striker. Tarudia Jumatano kaka.
Na uzuri Dabi alisema anaitamani kweli kweli.
Tarudia Jumatano. Hapa nafikiri maswali yameisha bwana, niruhusu nikalale.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.